Mchungaji au uliyekuwa mwigizaji Irene Uwoya, kwanza hongera kwa kuokoka, hata kama ukiwa unajaribu. Yani tunasema kwamba bora uwe unajaribu kufanya mema kuliko kuwa mbaya. Bora uwe unajaribu kuokoka kuliko kwenda kudanga, kuliko kwenda kuwa malaya, kuliko kwenda kuvua chupi kwa kila mwanaume. Bora uwe unajaribu kuokoka na kuishinda dhambi hata kwa mapambano, yani hata kwa kukumbuka kwamba kwa kweli mwanaume wa aina kama hii nilikuwa nazini naye napata kile kinachoitwa raha, kumbe ulikuwa unajivuruga. Yani hata kama ni kwa kupambana nayo ile dhambi, lakini ukawa unaiacha kwa mapambano, wewe uko kwenye hatua bora sana, kwa sababu wewe unakuwa unajaribu kuwa mwema, unakuwa unajaribu kuwa mwema, unatafuta. Sasa pamoja na kupongeza huku Irene Uwoya kwa kumpokea Kristo, kupokea wokovu, umepokea kitu cha thamani sana, kitu bora sana. Lakini nikumbushe neno moja ambalo umeliongea kwenye clip yako kwamba aliyekuita ni Mungu, na Mungu hakufanya press conference na wewe. Mungu hakufanya press conference, I mean, hakufanya press conference, hakuita kundi kubwa la watu ndo akasema na kuita Irene Uwoya na maelezo mengine kama hayo. Ni vyema utambue kwamba Mungu ni kanuni. Mungu ni kanuni, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu hajabadilika, Mungu hatabadilika. Amekuita Mungu ndio. Baadhi ya picha anaziona mitandaoni ambazo umevaa gauni la malinda refu, umejistiri, ni vizuri, ni neno la Mungu, ni Biblia, ni maandiko. Lakini tunafahamu pia kwamba kubadilika kwa mtu ni process, ni mchakato. Ila jambo ambalo tunataka tukuingizie ni kwamba uwe tu unafahamu wokovu ni nini. Si hatukujaji. Kwanza usikimbilie kuwa mchungaji, kwa sababu huwezi ukawa mchungaji kama huna vitu ulivyobadilika. Yaani alimadamu wewe bado kama ni umalaya umejaa kichwani, automatically lazima utazaa watu aina hiyo. Sababu utahubiri nini? Paulo anasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Utahubiri nini ikiwa we mwenyewe wokovu ndani yako haujaonekana?
Nachoweza kusema, wakati Mungu ananiita, aliniita mimi. Hakufanya conference call. Kufanya conference call ilikuwa ni call ambayo ilitoka kwake kuja kwangu. Ni mimi na yeye ndo tuliongea. Sawa, haikuwa conference call, haikukuwa na watu wengine ambao walikuwepo kwenye hayo maongezi au kwenye hayo maono au kwenye huo wito. So wakati napokea huo wito au wakati napata hayo maelekezo kutoka kwa Mungu, hakukuwa na mtu mwingine yeyote zaidi yangu. Sasa imekuwa maswali ni mengi, mambo ni mengi, kila mtu anaongea la kwake. Nachoweza kusema ni kwamba mimi nafuata kile ambacho Mungu ananiambia nifanye au kile ambacho moyo wangu unasema kutokana na ujumbe ambao unaupata. So wewe kusikiliza ni wewe, kuacha ni wewe. Mimi simlazimishi mtu anisikilize wala simlazimishi mtu yani afate kile ambacho nakisema. Hapana, mimi nachokifanya nafikisha ujumbe ambao ninaupata au nafikisha message ambayo nimepewa nifikishe. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho Mungu amenituma nikifanye. Natii amri ya Mungu ambayo ameniagiza niifanye. Kwa hiyo ni wewe sasa, jukumu lako mwenyewe utaamua kama utanisikiliza au utaacha kunisikiliza. Hilo.
Haleluya, mtu wa Mungu. Salimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni ongee maneno haya kuhusiana na unayeitwa mchungaji au uliyekuwa mwigizaji lakini umeamua kulikiri jina la Kristo, Irene Uwoya. Ilionekana ni kama watu wengi walikuwa wanajaji kuhusiana na uchungaji wako au Kuhusiana na huduma na utumishi wako au mwito mkuu ambao Mungu amekuita nao. Na baadhi ya watu akiwemo mzee wangu Mbarikiwa alikuongelea kwamba wokovu sio huo. Kwa sababu hii ni mitandao, huwa kuna baadhi ya watu wanapata muda wa kuandika title sasa kwamba baada ya Mbarikiwa kumwongelea Irene Uwoya, Irene Uwoya katokea kujibu. Mimi sijasikiliza clip ya babangu Mbarikiwa, ila nafahamu tu neno moja ambalo sasa napenda hata ulimwengu mzima muwe mnatufahamu. Najua baadhi ya watu kwenye mitandao mmechukulia kama vile Kikosi Kazi ni kikundi fulani cha machizi fulani, yani mmetuchukulia kama watu tuliotokwa na akili hivi. Kumbe sio hivyo, msichukulie hivyo. Sikia sasa nikwambie kitu. Kwanza sisi hakuna mtu tunamchukia. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue, hakuna mtu tunamchukia kwa moyo wa ndani kabisa. Hakuna mtu hata mmoja anamchukia. Unaweza kutoka unaongea sijui zumaridi unakunya kunya kupitia mdomo, si kana kwamba tunamchukia, ila kuna maeneo tunatumia lugha ngumu kwa sababu ya propaganda ambayo yule mtu anakuwa anaieneza au shetani anaokuwa anaueneza. Sasa mchungaji au aliyekuwa mwigizaji Irene Uwoya, kwanza hongera kwa kuokoka, hata kama ukiwa unajaribu. Yani tunasema kwamba bora uwe unajaribu kufanya mema kuliko kuwa mbaya. Bora uwe unajaribu kuokoka kuliko kwenda kudanga, kuliko kwenda kuwa malaya, kuliko kwenda kuvua chupi kwa kila mwanaume. Bora uwe unajaribu kuokoka na kuishinda dhambi hata kwa mapambano, yani hata kwa kukumbuka kwamba kwa kweli mwanaume wa aina kama hii nilikuwa na zini naye napata kile kinachoitwa raha, kumbe ulikuwa unajivuruga. Yani hata kama ni kwa kupambana nayo ile dhambi, lakini ukawa unaiacha kwa mapambano, wewe uko kwenye hatua bora sana, kwa sababu wewe unakuwa unajaribu kuwa mwema, unakuwa unajaribu kuwa mwema, unatafuta kuwa mwema. Paulo ambaye sisi ni wanafunzi wake, kwa sehemu kubwa tunasoma sana nyaraka za huyu bwana, aliwahi kupongeza mahali fulani katika Wafilipi hapa, katika Wafilipi 1:16, hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina. Paulo anasema wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Lakini Paulo anasemaje hapa? Anasema kwamba yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Yani furaha ya Paulo. Unajua Paulo alifika level za kuwa kana kwamba ni mtu fulani ambaye amechizika na Kristo au na Injili. Sasa mtu asijitabishe juu yangu kwa kuwa mwilini mwangu nimepigwa chapa za Kristo. Kwa Paulo alikuwa akisikia mtu anamhubiri Kristo, hata kama sio kwa moyo mweupe, hata kama ni kwa unafiki, Paulo alikuwa anafurahi. Kwa hiyo Irene Uwoya ni kwamba iwe ni mimi, iwe ni babangu Mbarikiwa, tunaonekana kana kwamba tunaongelea watu na kana kwamba tunawachallenge watu mitandaoni, lakini kiujumla tunafurahia mtu yeyote yule kuokoka. Na usio kadhani kwamba kuna watu ambao sisi labda tunaamini kwamba unajua bwana yule ashakuwa mwigizaji, yule labda sio atakuwa alishazini. Hapana, hakuna mtu anamjaji hivyo. Tunaamini katika Biblia Tunaamini katika maandiko, tunaamini katika nguvu za milele zilizo ndani ya jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hakuna kahaba asiyeweza kuokoka. Hakuna malaya asiyeweza kuokoka. Ndio maana nasikia kina Raheli, namaanisha kina Rahabu. Rahabu yule kahaba alihesabiwa haki, lakini alihesabiwa haki ni kwa matendo yake. Hakuhesabiwa haki kwa sababu ya imani. Alihesabiwa haki kwa matendo yake ambayo alifanya, kwa wema aliyofanya. Sasa pamoja na kupongeza huku Irene Uwoya kwa kumpokea Kristo, kupokea wokovu, umepokea kitu cha thamani sana, kitu bora sana. Lakini nikumbushe neno moja ambalo umeliongea kwenye clip yako kwamba aliyekuita ni Mungu, na Mungu hakufanya press conference na wewe. Mungu hakufanya press conference, I mean, hakufanya press conference, hakuita kundi kubwa la watu ndo akasema na kuita Irene Uwoya na maelezo mengine kama hayo. Ni vyema utambue kwamba Mungu ni kanuni. Mungu ni kanuni, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu hajabadilika, Mungu hatabadilika. Amekuita Mungu ndio. Baadhi ya picha anaziona mitandaoni ambazo umevaa gauni la malinda refu, umejistiri, ni vizuri, ni neno la Mungu, ni Biblia, ni maandiko. Lakini tunafahamu pia kwamba kubadilika kwa mtu ni process, ni mchakato. Ila jambo ambalo tunataka tukuingizie ni kwamba uwe tu unafahamu wokovu ni nini. Si hatukujaji. Kwanza usikimbilie kuwa mchungaji, kwa sababu huwezi ukawa mchungaji kama huna vitu ulivyobadilika. Yaani alimadamu wewe bado kama ni umalaya umejaa kichwani, automatically lazima utazaa watu aina hiyo. Sababu utahubiri nini? Paulo anasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Utahubiri nini ikiwa we mwenyewe wokovu ndani yako haujaonekana? Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuwa tunakupa kana kwamba ni ushauri kwamba tafuta kwanza badiliko la wokovu. Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye ya kale yataonekana yamepita, unaonekana una maisha mapya, basi hilo ni jambo zuri. Shakuwa una maisha mapya, unaweza kaanza kuhubiri sasa, kuwahubiria wale wasanii wenzako kwamba jamani, sasa acheni labda huko kuigiza ambako labda huenda wakati mwingine mnachanganya na kuzini, kunywa pombe na machukizo mengine mengi. Unaweza ukaanza kuwahubiria, jamani, badilikeni sasa, badilikeni muwe kama mimi, badilikeni, acheni labda kuzini kama mimi, labda acheni umalaya kama mimi, labda acheni namna fulani za uchafu fulani kama mimi. Lakini utawaambiaje watu acheni kitu fulani kama mimi ikiwa mwenyewe hujabadilika? Kwa hiyo Irene Uwoya, sisi hatuna shida na mwito wako. Kama Mungu amekuita sawa, lakini ikumbukwe mwenye ndoto yoyote anapokuwa ameitwa, ndoto yani kuitwa na Mungu na kuandaliwa na Mungu ni vitu vitofauti. Yusufu aliambiwa atakuwa mtu mkubwa, atakuwa waziri mkuu, lakini alipita gerezani. Kwa hiyo unaweza kuwa umeitwa na Mungu, una wito ndio, unataka kwenda kuwa mchungaji ndio, lakini kabla hujaenda kuwa mchungaji, kaa chini ya mtu tena mwenye msingi wa wokovu, sio tu mwenye msingi fulani wa umalaya malaya. Kaa chini ya mtu mwenye msingi wa wokovu, akujengee msingi mzuri wa wokovu, ujue wokovu ni nini, lionekane badiliko kwenye mwili na kwenye sura yako la huo wokovu. Baada ya hapo, wewe unaweza kwenda sasa kuanza kuongea na watu kadha wa kadha, kuwaimarisha, kwa sababu tayari wale watu kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa wanajengwa, wanaimarishwa na maneno yako kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mtu wa Mungu Irene Uwoya, kwanza moja, hatukuchukii wala hatumchukii yoyote. Pili, sisi hatubishi kuwa hujaokoka. Kuokoka umeokoka, ila kubadilika ni mchakato. Jambo la msingi wewe unafahamu kwamba kuna maisha, kuna process unatakiwa uishi ili ubadilike.
Hautabadilika tu kama utakuwa kama mwanzo ulikuwa unajichanganya na ulimwengu, sasa unajichanganya vile vile, hapo maidia utakuja kubadilika. Na najua nimetaja jina Irene Iwoya, mimi sitafuti umaarufu hapa, kwa moyo na dhamiri njema kabisa na kwa naongea yote kwa nia njema. Mimi sitafuti umaarufu kwa jina la mtu yoyote, wewe unafahamu thamani aliyotuokoa nayo Kristo na maneno haya tunayoongea usiku kama ulioendelea, tunakaa hivi tunaongea, hatuongei kwa sababu tunatafuta viewers. Hamna wanaotafuta viewers wenyewe hawafanyagi hivi, hawafanyagi hivi. Unaweza ukaona kuna nia, kuna makusudio, kuna dua ya namna moja au nyingine kwamba maneno haya yaweze kumsaidia mtu, na hata wewe mwingine ambaye unaweza ukawa umetoka kuokoka mahali na mahali pengine, tunaweza ukatafuta wakati mzuri wa kuweza kujengana na kuzidi kuimarishana kwenye wokovu kwa namna moja ama nyingine. Hawa walio maarufu sana tunaongelea kwa sababu wasipowekwa sawa, wana maneno yao yanakuwa na power ya kuwa convert watu wengi. Ndio maana wanaweka sawa ili kila kitu kiende sawia. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.